Ni time ya ndani ya 18 na kabla tujaanza tulipopanga kuanzia leo, Baba Levo, jana ulimsikia Oscar Naido kuhusiana na top 4 ya timu.
Ni kweli jana nikiwa msibani kuna muda unakaa sehemu unajituliza mawazo kidogo, muda wa jioni nikaa nasikia namna ambavyo Oscar anajaribu kuwaongopea Watanzania kuhusiana na numbers au timu ambazo zitashika nafasi za juu kwenye ligi kuu kwa msimu huu wa 2023 2024. Umeona bana? Na vyote ameongea sawa. Kitendo cha kuiweka Yanga nafasi ya tatu, hilo lilikuwa ni tatizo. Umeelewa Adela? Kwa sababu ukiangalia usajili uliofanywa na Simba na ukiangalia usajili uliofanywa na Da Yanga Africa, unagundua kabisa kwamba ni Simba ndo ambayo inatakiwa kuwa nafasi ya tano
Sio ya 4 tena ya 5.
kwenye ligi. Na kwa sababu nitamuelezea na tutakubaliana kwa pamoja. Unajua wakati nyewe mnapumbaza watu akili kwa kutumia kibegi, kwamba kuna kibegi, kuna nini, kuna nini, wenzenu wanasajili, wanakuletea Skudu, wanakuletea
Max.
Mbappe, unamjua Mbappe wewe? Wanakuletea mashine ambazo zitakuja kushambulia. Wewe unakuja hapa afu baadaye Simba ikishapigwa anakuja hapa ana msemo wake mmoja, kama mimi nilisema Simba atachukua hii ligi, basi mjue msamee, nilikuwa nimelewa.
Nisamee, nilikuwa nimelewa.
Sasa sisi hatutaki haya mambo. Sisi tunakwambia vitu ambavyo tutasimama navyo mpaka mwisho. Nataka nikwambie nafasi ya kwanza katika ligi yetu itachukuliwa na Young African, na atachukua ili kombe akiwa bado na mechi 8 mkononi, 8 mechi. Hiyo ni kweli. Nafasi ya pili itachukuliwa na Azam. Hiyo wala mna mtu yote ambaye anabisha. Kama unabisha, endelea kubisha na akili yako mbovu, sababu sisi tunaangalia uhalisia jinsi ulivyo. Nafasi ya tatu itachukuliwa na watu wa Singida. Umeelewa vizuri? Singida kwa namna ambavyo wamejiweka na usajili waliofanya, wana nafasi ya kushika nafasi ya tatu ya wazi kabisa. Sio bana. Na nafasi ya nne itachukuliwa na Mashujaa. Na hii nataka nikwambie, unajua kwamba kitu kimoja, kuna ujinga ambao mnataka kumdharau mtu ambaye amezipiga timu za ligi kuu nje ndani. Hizo ligi kuu nje ndani. Au sio bana? Na nafasi ya tano itachukuliwa na Simba Sports Club. Na hiyo
Mashujaa ya 4.
Hivi kupata huu wenda wazimu unabonyeza ngapi?
Sasa we
Itakuwa 5.
kama huamini hichi ninachokuambia, si ligi, kwani ligi inachezewa chumbani? Ligi inaenda kuchezewa hadharani, kuku na bata wataona, au sio bana? Na kitakachotokea utakiona hadharani.
Adela, twenzetu.
Bwana
Tano.
Hatimaye Ibrahim Ajibu atambulishwa rasmi Coastal Union.
Ibrahim Ajibu Migomba, rafiki yangu msela, kipaji kikubwa sana.
Maamuzi sahihi au kadondokea pua?
Yawe sahihi yawe wrong, ni maamuzi yanayomlazimisha aende wapi Ibrahim Ajibu Migomba. Trend iko hivi: Simba, akaja Yanga, akarudi Simba, akaja Azam, Singida, Coast. Trend inaonyesha kwamba Ibrahim Ajibu Migomba anashuka tena kwa kasi. Kwanza hapo karibu kila msimu ana timu yake. Misimu mitano iliyopita hajacheza timu kwa misimu miwili. Alikuwa Simba timu kubwa, akaenda Yanga timu kubwa, akaja Azam timu kubwa ya tatu baada ya hao wawili. Amekwenda Singida imeshindikana, amekwenda Coast. Kwanza Ajibu wote talent, ana kipaji kikubwa sana, lakini inachosha kurudia kwamba maisha yake binafsi, tabia zake binafsi ndizo zinazomfelisha. Viungo wengi hapa tunawashangilia hapa hawamfikii Ajibu hata nusu. Lakini football kama ilivyo maisha mengine, it's not about talent, ni nidhamu, determination na kila kitu.
Nidhamu binafsi.
Sio tu hii Singida ambayo ametoka, hizi Simba na Yanga zenyewe Ajibu anacheza na anaanza, lakini mpira huko hivyo, mpira una vitu vingi sana Adela. Kuna siku tuliongea hapa, una dedication nyingi ambazo sacrifice nyingi inabidi uzifanye. Sasa Ajibu anaangukia Coast, yani jua linazidi, yani ni kama sunset.
Jua kuna wakati inabakia nusu, kuna bakia inashuka. Unajua sunset, mimi napenda sunset. Alafu kuna bakia kipande kidogo chekundu kile, alafu baadaye linapotea.
Potea.
Sasa Ajibu, lakini sisi na ukimwambia haoni tatizo, anakuona tatizo wewe. Ajibu aliwahi kuulizwa, mbona pambani uende Ulaya? Sasa mbona hata kazi zenu nyinyi mnaweza mkaenda Ulaya? Kwa nini mnanisema mimi?
Mbona mpo hapa?
Mimi nasikitika, lakini maisha hatusubiriani. Baba Levo unamuona, watu watasema, oh, sijui nini. Ndio hivyo anakwenda na maisha yake, anasonga as a musician, as mtangazaji, as nani, utamsema unavyoweza. Maisha yanahitaji determination. Tuko milioni 60 sisi.
Yeah.
Kabisa. Na ukimtazama Ibrahim Ajibu kama ambavyo Edo anazungumza, wakati mwingine sio issue ya kipaji tu, kunahitajika effort nyingine kuweza kufanikiwa karibu kwenye kila kitu. Kama Ibrahim Ajibu angeamua mwenyewe, pengine Simba wasingemhitaji Clatous Chota Chama.
Kabisa.
Kweli?
Yes, kama Ibrahim Ajibu angeamua mwenyewe kucheza mpira, Simba pengine wasingemhitaji Clatous Chota Chama pale kwenye kikosi chao, kwa sababu anachokifanya Chama pale, Ajibu akiwa ameamua mwenyewe anaweza kuofa.
Kabisa kabisa kabisa.
Mimi namheshimu sana Clatous Chota Chama, ni mchezaji ambaye analeta utofauti mkubwa sana kwenye kikosi, lakini pale anapocheza na kwa sehemu kubwa ya mchango wake anaotoa, ndio pale pale ambapo anacheza Ibrahim Ajibu, na ana uwezo wa kuofa hicho ambacho Chama anakiofa kwenye maisha. Sometimes kupanga ni kuchagua. That aside, ukifuatisha hii trend ya Ibrahim Ajibu, mimi ukiniuliza, kulikuwa kuna kosa kubwa sana Ajibu alifanya kuondoka Yanga. Season ya 2018 2019 alikuwa miongoni mwa wachezaji bora kabisa. Amekuwa Simba kwa miaka mingi. Alivyokwenda Yanga, Yanga wali add value kwake na kumfanya kuwa very comfortable. Walimfanya kuwa nahodha wa timu yao. Alimaliza season ana pasi 17 zilizozalisha mabao. Sikumbuki mara ya mwisho mchezaji wetu mzawa ambaye aliwahi kumaliza season kwenye level ile ambayo alikuwepo Ibrahim Ajibu. Lakini baada ya season mbili alipinduka akaenda Simba. Tangu alivyotoka Yanga na kukrosi kwenda Simba hajawahi kurudi kwenye kiwango chake kile. Ndio maana ukiniuliza, nadhani kulikuwa kuna kosa kubwa la muda ule kutoka Yanga na kucross kurudi Simba.
Baba Levo, majuzi Baba Levo alituambia kitu kimoja, anashangaa kwa nini dogo Aslay hayupo kwenye hata 10 bora akipanga za wanamuziki wake sasa hivi.
Yeah.
Ongo Baba Levo?
Yeah.
Aslay is Ajibu.
Yes.
Really?
Ajibu hao wote Aziz Ki, Chama, sijui nani, kama anacheza 80% tu ya uwezo wake, is better than them.
Na mbaya zaidi yeye mwenyewe haoni sasa. Hapo ndo kwenye shida.
Kwanza yeye mwenyewe anadharau, anawadharau hao. Anajua anachoweza kufanya, ila anaamua tu bwana. Kwa mfano issue ya mazoezi, nitampa Oscar sababu kwa nini Ajibu alishaini Yanga. Wakati huo Yanga iko chini, haiko strictly. Yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao simu yake inatumika kwenye michango ya kusafirisha timu. Yanga wamefulia wakati wa kina Mwinyi Zahera nini.
Enzi hizo.
Kwa hiyo kuna vitu haviko strictly kwenye klabu. Sijui kuwahi sana, sijui kufanya vitu. Sisi timu ikishafulia, ujue sehemu yoyote mkifulia nidhamu inashuka.
Yeah.
Hata baba ukifulia ujue kwenye nyumba nidhamu ya watoto.
Yeah, yani unaonekana kama mwehu mpya. Watoto wanakuona huyu ni mwehu mpya.
Sasa Migomba wakati huo ilikuwa ni free yeye kuishi maisha anayotaka ndani ya timu, hampangii sana. Na yeye ndo anapenda kuenjoy hiyo. Unaenda Simba ambayo ina hela, alipoenda Simba ina hela, ina nini, kambi nzuri, makomando analinda kambi, vitu vigumu vigumu vingi. Hapo bwana akaona mbona siishi kwa uhuru. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaenjoy sana wakiwa wako very free. Kwa hiyo hiyo ilisababisha yeye mwenyewe aenjoy, afurahie, akawa anacheza vizuri, anategemewa. Unakwenda kule sasa, haya tumeenda huku na Chama la Libwalia, Dilunga, shindana nao. Yeye hayuko hata kwenye hiyo competition. Mambo sijui ya kuwa kambini, kuwa strict, ni vitu ambavyo Ajibu havipendi. Lakini Ajibu ni mfano tu wa Wa watu wengi wenye vipaji nchi, sio wana michezo tu. Hata sehemu nyingine ambazo wanaamini zaidi katika talent kuliko hard working.
Wengi wengi sana.
Wengi sana. Unajua kuna watu wengi Baba Levo hajui kuimba nini nini.
Sasa una talent hapo hufanyi kazi eh.
Leo mweke Baba Levo show yake, anachukua hela hii, wewe hela hii.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.